Unavyokaa naye anakueleza nini kutokana na yani ukimtizama jinsi
Ya maendeleo ndio nisemee sana, naendelea vizuri sasa.
unavyomfahamu na
Kwa kuna shida yoyote ambayo na ndio ananiambia kama kuna tofauti yoyote. Lakini nikimsalimia anasema naendelea vizuri.
Yale maumivu moja nayasikia.
maumivu ya sehemu gani ya kwenye mgongo. Na kingine zungumza, kwa sababu wewe unaishi mbali, mimi naishi mbali, na hivi tunaonana ndo toa iliyokuwa rohoni, ili tuone namna gani wewe muwazi,
Yaani wewe muwazi pia yani.
Asilimia kubwa ni hayo maumivu hayo.
maana wewe ndo unaujua mwili wako jinsi ulivyo. Kwa hiyo lazima utueleze ili
Ya
usifiche kitu hata kimoja. Ufanikiwa sema Msigwa hapa bwana, mimi yani toa kitu kilichokuwa rohoni mwako.
bado.
Tumbo bado inauma sana. Na hamu ya kula sasa hivi ni afadhali.
Hamu ya kula afadhali.
Yaani hapa yani unaambiwa kati ya watu ambao hutaki kuwaficha ni madaktari, washauri nasaha, si ndio?
Sasa ukishamficha
Yaani ndio wewe yaani vile unavyojisikia. Ndio namna ambayo unaweza kupata msaada.
Huyu bado hayo maumivu mpaka nikataka kumwambia huyu kaka kwamba twende hospitali wanichunguze kwa uzuri. Na huwa nasikia mgongo kama unawaka moto muda mwingine,
Mgongo.
yaani mpaka yaani unakuwa unatembea mpaka unapumua kabisa kwa muda mrefu, sio wa leo wala wa jana.
Hai tatizo ni la muda mrefu, sio la leo wala la jana. Okay. Kadi yako ya kliniki unayo?
Niliiacha Musoma, niliiacha Musoma, sikujua kama itahitajika huko.
Haihitaji. Sasa tutaifanya, tutaipataje?
Hauna mpango, anaweza katuma ujumbe.
Muda, lakini mke wangu si yuko
Anaweza kutumia dogo kwa mdogo wetu, anaweza katuma akaweka kwenye bahasha, ikafikia kwenye basi.
Kwenye bahasha, kwenye basi.
Labda ambayo ni Jumapili ijayo nitakuja nayo.
Kwa sababu nafikiria nifanye mahojiano na wewe kwenye wiki ya tatu. Wiki ya tatu, lakini siwezi kufanya mahojiano bila kadi ile, kwa sababu nilikuwa namuomba Mungu ajalie wiki ya tatu. Kwa vipimo vyangu navyokupima wewe umeshakuwa negative, lakini sasa huko kama mtaenda kupima sawa, lakini nikuulize kwa sababu uliniambia umekaa na hii vidudu miaka mingapi, ugonjwa miaka mingapi?
Imegundulika mwaka 2009.
Ya 9.
Karibu miaka 10.
Na Leo hii ni wiki ya pili tokea uanze kutumia dawa, si ndio?
Naweza hapa.
Eh,
Ndio.
ni wiki ya pili.
Ya pili.
Ya pili. Kwa mpaka sasa hivi kwenye kipimo changu hapa bado dakika 5 nimefikisha 97% hivi. Kwa nilikuwa nataka Jumapili nyingine, Mungu akipenda, HIV kwako iwe historia. Sasa na unaweza ukawa uhuru kwenda kupima kwenye vipimo vingine. So unachofanya hapa, nataka kubadilisha mfumo wa damu yako. Utaniachia 35,000, kutuma ni shilingi 10,000.
Ah, okay.
Nauli ya kupeleka 5,000, akaenda kanipa hata 20,000, maana ameenda kuitoa hiyo dawa, akaenda kuitoa sehemu mbali.
Ah, okay. Shilingi ngapi? 35.
Kwa hiyo 35 nimtumie kule apate 35.
Okay. Kula ndo huyu atakuwa chukua 35, kwa hiyo 40.
Itakuwa 40, itakuwa vizuri, hiyo tu apokee 35. Kwa hiyo ikifika akinisafirishia, itafika kesho kutwa, nitamwambia aje achukue, lakini tunahitaji asali. Kwa kesi unazoniambia inabidi tupate asali lita hizi 4. Asali lita 4. Sasa baada ya hapo inabidi tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo njaa, unasikia njaa, utasikia njaa mara tatu ya hapo ambao unaisikia. Kwa hiyo chakula kiwepo tu. Tunataka kuizalisha ile vitamini C kwa wingi.
Yaani nimeshamwambia akijisikia chochote kile aseme. 40. Haya. Nimekuwekea hapa ya maji ya kunywa 10.
Haya.
Yeah.
Lakini maji, zidisha kunywa maji mengi.
Sawa.
So tutaka Jumapili tuwe angalau tumemaliza. Tubaki tunakutizama angalau wiki moja, wiki mbili, tukuruhusu ukapime vipimo vingine, baada ya hapo tukuage.
Ila hamu ya maji sijaipata, nakunywa tu kwa kujilazimisha. Sijaipata hamu ya maji, lakini nakunywa tu kwa kujilazimisha.
Na ni lazima sasa ili unywe kwa spidi, kwa sababu unachokiona hapa ni maji. Tungekuwa maji so madogo tulishamaliza leo. Hizi siku nyingine tungekuwa tunasafisha tu damu yako vitamini C, biashara imeisha.
Kwa hiyo inayokuja ni ile ya kusafisha ambayo
Tatizo la huyu bwana ni zile karanga zimeua mfumo ule wa madini ya chuma.
Sasa hizo mwisho wa kutumia ni lini? Si itakuwa nani?
Sasa unajua bwana, kila mtu Mungu kampa akili yake. Kampa akili yake. Mimi naamini
Sasa anaweza kaanza kuacha kuzitumia.
hiyo sasa ni yeye mwenyewe. Mimi mpaka nimalize ule muda wangu wa siku 30. So najaribu kubana dawa, yani apone kwa wiki 3.
Sawa.
Ndio target yangu. Apone kwa wiki 3. Alafu zile wiki 2 ni yeye sasa, kama utampeleka wapi na wapi akapime, hata hospitali akapime. Kwa sababu kilichokuwa hapa ni Mungu tu, jamani, niletee hiyo dawa nimpe.
Okay.
Kishampa hiyo basi nitamruhusu akapime popote. Akapime na kipimo chochote, kwa sababu tatizo lilikuwa hapa ni hilo tu, nimeshaliona, sio kubwa.
Na hizo
Sasa yeye atusaidie kunywa maji tu. Sasa mimi nikishamaliza, yeye sasa ndio inabidi aende kwenye kliniki yake.
Akapime.
Apime na azungumze nao. Kama atakuwa anavipenda sana ataendelea kutumia, kama atakuwa havipendi, lakini asitumie kuwa yeye ni mgonjwa, atumie kwa sababu anavipenda tu,
Umesikia bwana? Eh. Nasikia. Kwa hiyo kama utaamua kuendelea nazo hizo nani ni wewe mwenyewe.
lakini sio kwa sababu ya ugonjwa.
Baada ya wiki 3 sio?